Why do I say this? Nimesikia mtu amekuja ama memba ameuliza swali, kwa nini wale ambao walikuwa wanatutetea saa hii wamenyamaza? Akaulizwa mfano, akataja jina la Raila Amolo Odinga.
Raila alikuwa anatetea na tumbo yake.
I want to ask you,
Kutetea Wakenya nimekuja tumbo yake anapata hii ndio imempea interest.
what do you think Raila can say that he had not said?
Kwani alikuwa anatetea na mimi anitetea, mimi natetea peke yangu.
Ni nini unataka Raila aseme saa hii yenye bado hakuwa amesema?
Alikuwa tetea hewa.
Raila ametetea hii nchi.
Alikuwa nani? Kwani kuna mtu alimtuma?
He was detained for years
Kumaanisha hata wewe hujatumwa.
Eh.
for the freedom that the youth are now misusing.
Hiyo inatakana ukiumia maandamano.
Hii freedom yenye tuko nayo saa hii yenye tunatumia vibaya,
Taniombea mabaya kila siku na narudi.
Raila Amolo Odinga ndio alikuwa kwenye kipao cha mbele kuleta hii freedom.
Ongea 1 hour.
Nini unataka Raila aseme yenye bado hakuwa amesema?
Wo.
Freedom ilikuja mwaka gani?
Raila, keep quiet.
Hata yuko sahi.
I urge you to continue keeping quiet. Kama mbwa anabweka na wenye boma wataki kutoka nje waangalie ni nini inafanyika kwa boma. What will the dog do at long last? Keeping quiet. That is what Raila is doing. Amebweka hii nchi mara mingi sana. Wananchi hawawezi kutoka nje wasikize ni nini inaendelea. Wacha mbwa alale. Achana na Raila wetu anyamaze. Leta Raila yako.
We wiyi koni. Wawako wiyi no kamano.
Number three, why I want still Raila to continue keeping quiet.
Sina lwete.
If
Sasa Raila yako.
Mr. Speaker, point of may I know, is anywhere in the topic of the discussion Raila involved?
Yes. Yes.
And is Raila the topic of the day?
Yes.
Yeah.
Yes.
Come.
Mada namba 3.
Inasema?
Inasema Raila amekuwa akitetea Wakenya. Sahii mbona Raila amenyamaza? Ilikuwa mada namba 3. Proceed, member.
Na tutachukua na hapo tu.
thank you. Thank you for your protection, Mr. Speaker.
Yes.
Wasilalamike tukuingia.
I say this, the third point, why I still urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to still continue keeping quiet.
Komenti
Huwa tunafundishwa tukiwa wadogo, ukiwa unakula haufai kuongea ukiwa na chakula kwenye mdomo.
Bwana.
Why do you want Raila to speak when he's eating? Why do you want him to speak with food in his mouth? Why? Come and tell us why. That is a disorder. Our table manners. Let him continue eating while silent. Next, mada ya pili, Mr. Speaker. I may not take much to discuss, and I'm not mandated to prorogue and summon. Failure. Rigathi Gachagua, failure. Your first failure, number one, nimeweka mitego. Ukamwambia Mheshimiwa Ruto, niachie huyo mzee, mimi ndio nidili na yeye. Ruto akakuachia mzee udili na yeye. Si ulidili na yeye? Uko wapi?
Uendelee kwa yangu na watu wakuje hapo
That one shows us that you are a failure. You had failed at that point.
watusiane. Watusiane hata mimi
So, all the followers
ukisema 10 bila break na kublock hapo sasa.
that are following the impeached
Sema 10 bila break na kublock. Hivyo.
Ng'ato go siasa ne
Deputy President of the Republic of Kenya,
so
10 bila break na kublock.
Rigathi Gachagua, my friends,
mano to koro demand marach ya. Lor live bana.
Ndio utaona.
we are saying this.
Ni yangu si yako.
Kama kipofu
Si ndio umefungulia watu wakuje.
Ndio
amekuwa mbele yako na wewe pia ni kipofu,
Umefungulia watu.
mbona wananifollow?
akiingia kwenye shimo, usifikirie wewe utaponyoka. You will also get in the ditch. So follow Rigathi Gachagua at your own
Nyumba ni yako. Kila mtu ako na right yake.
Mbona wananifollow?
risk.
Wakufollow.
Follow Rigathi Gachagua at your own risk.
Wasipokufollow tena una tena.
Lastly, Mr. Speaker, nikimalizia,
Watu wa 10, watu wa 10 break start.
nimesikia oh, polisi mwingine ametoroka kule,
Usiweke siasa kwa heart.
Si kwa hata wewe usinifollow ukipenda.
Wind up, wind up.
sijui information inatoka wapi.
Sasa umeona? Sasa utaona.
I want to tell you clearly, if anything that the government's
Hiyo ni nini? Mimi siwezi kosana na mtu kiasi.
Hiyo ni yako.
hand is not
Labda mama yangu.
Hiyo ni yako bwana.
related to the death of these youth, then justice shall be there. That is a crystal fact. Justice shall be there. But in case there is an extended hand from the government to this death, then I promise you no justice. I promise you no justice. So let us not rely on the information that is now moving around. Sijui mwingine ametoroka, mwingine ameshikwa, sijui anasema nini. We may not get justice for this case. Mr. Speaker, I beg to surrender. As I say, Raila Amolo Odinga, gwach thiring'inyi, bade dongo tong' mochwo rabolo mawuok ka dhoge leny. Omuga ma dhako mobete gima mit to chamo alot. Iwinjo Agwambo, ywe mos, jo Kenya kik chandi.